Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki imegonga ndipo. Karibu tukujuze, maanake ni wakati mwafaka wa kujuza yale ambayo yamejiri ndani ya taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Vincent Kerosi. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeikashifu serikali ya Kenya Kwanza kufuatia kupanda kwa bei za bidhaa za mafuta kuanzia usiku wa kuamkia leo. Azimio wameilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kukosa kuwa na mikakati ya kuwakinga Wakenya, wakihofia kwamba gharama ya maisha itapanda hata zaidi na kuweka mzigo mzito mabegani mwa Wakenya. Wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga, wanaazimio sasa wameisuta serikali ya Rais William Ruto kwa kile wanachosema ni kufanya kinyume na ahadi zao wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
We refuse to ask you to tighten your belts. You have done enough. The ball is squarely in the court of the regime. They either act or await the fate that has fallen other insensitive and incompetent regimes across the continent.
Huku Mkenya wa kawaida akitarajiwa kugharamika hata zaidi ili kununua bidhaa za mafuta ambazo pia huenda zikaathiri pakubwa bei za bidhaa muhimu nchini. Muungano wa Azimio umesema kwamba makosa yanayotendwa na serikali ya Kenya Kwanza yamesababisha gharama hiyo kuchupa zaidi, nyongeza ya ushuru na tozo kwa Wakenya zikifanya hali kuwa mbaya zaidi.
And I'm talking to you as somebody who has been a minister for energy in my other early incarnations. So that is the cause of the mess that we're having. They say that we are going to do a G2G and that they are going to pay in Kenya shillings. Now you ask yourself, what are the Arabs in the Middle East going to do with Kenya shillings? It's falling down. So the time as we see the chicken are coming back home to roost.
Odinga akilaumu serikali kwa kuongeza tamaa ya mikopo ya kimataifa na pia ya humu nchini, akifichua kwamba Kenya Kwanza imeongeza matumizi ya serikali kwa shilingi bilioni 400.
As long as the government has not resolved the price of food and fuel, the cost of living will not come down. No amount of fertilizer will lower the cost of food as long as the cost of fuel is unchecked.
Huku mazungumzo ya pande zote mbili, upande wa serikali na upinzani, yakiendelea, Odinga sasa amefichua kwamba watatoa taarifa nyingine hiyo kesho kuyahusu mazungumzo hayo, akisema kwamba mwaka mmoja wa Kenya Kwanza mamlakani umekuwa wa madhara. Na Wizara ya Kawi imesema kuwa bei ya mafuta hazitapungua hivi karibuni na kuwa Wakenya ni sharti wajitayarishe kukabiliana na hali ngumu. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa kuhusu kawi, Waziri David Chirchir ametangaza kuwa ongezeko la hivi punde kwa bei ya mafuta halifungamani na utendakazi wa serikali, bali ni kutokana na kupanda kwa bei za mafuta ghafi kote ulimwenguni. Chirchir akiashiria kuwa bei za mafuta zitazidi kupanda kwani serikali haina uwezo wa kubadili hali.
Prices from OPEC, and there's nothing much we can do about. There's been some 3.6 million barrels cut on daily basis, about 4%, 3.6 to 4%. And it's just unfortunate that we don't have our own product as a country. But as we launched the EV guidelines yesterday, we did have a comprehensive presentation which we made to Kenya through the media, and we will attempt to spend some time to bring out some of the clarifications on what's happening. Like, for example, kerosene chair between June and today, the price has gone up by over $250 per metric per barrel, from a low of 600 to a high of 900. What we've previously done when we ran the subsidy program is we took this away from the Kenyan and they did not see the increase, and we paid on the back of Treasury balance sheet. We do have the stabilization fund, which raises about 5 shillings and 4, 5 shillings and 40 cents for each diesel and PMS, and which only collects about 2.5 billion.
The increase this time on the basis of the Platts pricing, the landed international cost prices, was up by about 8.7 billion.
Na mtazamaji, tukisalia na uzi huo huo ni kwamba saa chache tu baada ya mamlaka kudhibiti bei ya mafuta humu nchini EPRA kutangaza bei mpya za bidhaa hizo, tayari Wakenya wameelezea kufinyika wakisema kuwa bei hizo mpya zinaashiria kuwa gharama ya maisha itaendelea kuwa juu zaidi, kwani bei za bidhaa nyinginezo zitaongezeka kufuatia hatua hiyo. Haya yanajiri huku uongozi wa wahudumu wa magari ya usafiri wa umma nchini wakiwaamuru madereva wao kuongeza nauli za usafiri. Kulingana na bei zilizotolewa na EPRA, bei za bidhaa za mafuta zimegonga zaidi ya shilingi 200, hii ikiwa mojawapo ya bei za juu zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini. Aida Mdhatsi anaarifu zaidi.
Wakenya wanahisi kuwa hali ya maisha inazidi kuwa ngumu, wakidai kuwa hali hiyo inachochewa kwa kiasi kikubwa na bei mpya ya mafuta iliyotangazwa na mamlaka ya kudhibiti bei ya bidhaa za mafuta nchini EPRA.
Lakini sasa hiyo bei watu wenye wanasafiri ni madaktari, walimu ambao pia tena wanakatwa ile salari yao yenye wanapewa katika iwezi wasaidia sana.
Mafuta ndio uti wa mgongo katika nchi yetu ya Kenya. Kwa saa hii vile mafuta mlikuwa mnasema maisha imepanda, saa hii ndio imepanda zaidi because mafuta vile imeongezeka, tumestuka sasa leo asubuhi mafuta imeongezeka usiku. Kwa saa hii naona kama ni kama watu hawasafiri sababu ya hiyo mafuta.
Wakionekana kukashifu hatua ya nyongeza hiyo, Wakenya wamekiri kuwa huenda bei ya bidhaa nyinginezo muhimu itaongezeka maradufu, jambo wanalosema litawafinyilia mno.
Mafuta ndio kitu ya muhimu kwa transport, ndio kila kitu, unga inaletwa na magari. Sasa ikikuwa mafuta inaendelea kuongezwa, sasa hatujui tunaelekea wapi.
Zaidi ya hayo, wahudumu wa matatu, bodaboda na mbinu nyinginezo za usafiri wa umma wametoa hisia zao wakisema kuwa itawalazimu kuongeza nauli hata mara mbili zaidi ya hapo awali.
Itabidi tutaongeza, tuketi chini tutoe uamuzi, ndiposa tujue vile tutajadiliana, sababu lazima tuangalie mwananchi ama abiria wetu tutamfinya kiasi gani, na pia tusifinye hata mwenye gari asifinyike sana, zote ziandamane.
Mimi huwa na deal na viatu, nauza viatu, naendea mzigo. Sasa sijui nikitoka hapa na nasikia mafuta yamepanda, nikienda Nairobi sijui bei itakuwaje.
Tunalilia kama rais wetu anafaa tuangalie sana upande wa mafuta. Kama ni subsidy afadhali aturudishie kama venye ilikuwa kipindi ya uhuru, ndio raia tuache kuumia. Tunaumia sana. Sasa hata pesa yenye tunapata hata unga itoshi sasa.
Semi za wahudumu hawa wa usafiri wa umma zinajiri wakati ambapo viongozi wao wamewataka kuongeza nauli wakidai kuwa hawana budi, kwani hawangependa kukadiria hasara kwenye kazi zao.
Tuko kwa biashara na tungeomba serikali iweze kusikiza kilio ya watu wa matatu kwa sababu tangu COVID ikuje tumekuwa tukienda tukifanya biashara na hasa nini sana sana hatuna faida tunapata kwa hiyo biashara.
It actually creates an uproar amongst too many stakeholders. So for us as an association, it's just a cry to collaborate and to be looked at in a very special manner, and also consider the subsidy. We are the movers of the masses.
Aidha, mamlaka ya EPRA pamoja na serikali kwa jumla imetakiwa kuingilia kati na kupunguza bei hizo pamoja na hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa na Wakenya haswa wa tabaka la chini. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Kirk Machweo.
Na mtazamaji, tuweke pembeni kwa muda hayo ya kuhusiana na bei za mafuta, tuangazie taarifa nyinginezo, na ni kwamba Rais William Ruto amewasili nchini Marekani ambapo anatarajiwa kufanya ziara rasmi ya kibiashara pamoja na kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Kimataifa ama Umoja wa Mataifa UN. Ruto aliyewasili jijini San Francisco atafanya mkutano wa kampuni kuu za teknolojia ikiwemo Apple, Intel, Microsoft, Google miongoni mwa kampuni nyinginezo. Ziara hiyo rasmi inapania kusaka nafasi za uwekezaji kwa taifa la Kenya pamoja na kuimarisha uhusiano wa kibiashara na taifa la Marekani.
Naye waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameshikilia kuwa serikali haitalegeza kamba kukabiliana na wezi wa mifugo ambao wanazidi kuwahangaisha wakazi wa maeneo tete nchini. Kindiki akizindua kituo cha maafisa wa kupambana na wezi wa mifugo eneo la Mlango, kaunti ya Isiolo, amehakiki kuwa serikali tayari imehami maafisa wa usalama na silaha zitakazosaidia kukabili wahalifu. Kadhalika ameonya kuhusu wale wanaofadhili wezi wa mifugo, akisema katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, kaunti za mashariki na eneo la Pwani.
Wamekuwa katika hii biashara. Mimi nataka niwaambie, siku za wizi wa ng'ombe, siku za kuua wenzako, siku zenu zimehesabiwa. Hawa maofisa ambao tumeleta hapa, maofisa ambao tumeleta hapa hawajakuja hapa kufanya utalii, hawajakuja hapa ati kuishi hapa na kuzurura hapa. Wamekuja hapa kutafutana na wakora, majambazi na wezi wa ng'ombe. Na tumewaambia ya kwamba imetosha sasa. Tumezungumza haya mambo mpaka imefika mahali mambo ya kuzungumza imetosha. Wewe ambao unaiba ng'ombe ya mwenzako, unachukua bunduki, unaua mama asiye na hatia, mtoto asiye na hatia, mzee ambaye hana hatia, na kuchukua mali yako. Mimi nataka nikuambie ya kwamba tutaendeshana na wewe. Hakuna cha kuzungumza baina yetu kama vikosi vya usalama na wewe, na tutakufanya vile unatakikana kufanywa.
Kwingineko ni kwamba wapangaji wanne kutoka eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, walioshtakiwa kwa makosa ya wizi wa kimabavu wataendelea kusalia korokoroni baada ya mahakama kuamuru kwa kesi yao itasikizwa tena mnamo Septemba 25 ili kutafuta mwafaka wa makosa yanayowakabili. Wanne hao Joyce Wanjiru Njere, Stephen Ngure Gitau, Felista Njeri Nyambura na Daudi Muliga Ngugi walishtakiwa miezi miwili iliyopita wakidaiwa kumnyang'anya jamaa mmoja simu na pesa taslimu. Hata hivyo, mawakili wanaowakilisha waliotoa lalama zao kwa mahakama inachukua muda mrefu kufanya uamuzi, wakidai ni kinyume cha sheria.
By the prosecution of delaying this matter and keeping the accused persons in custody.
Koti itaangalia hayo maombi, majibu na yale kila mmoja atasema, itoe uamuzi kama kesi itaendelea kwa hii koti au la. So kesi itatajwa tena tarehe 25 mwezi wa 9 na sio kusikizwa, kutajwa ili tujue kama wenye wamelalamika watakuwa wameleta maombi yao, wenye wamesema wanataka mwelekeo, koti peane mwelekeo, watakuwa wamejibu, alafu koti wapatie mwelekeo.
Nazo serikali za kaunti zimetakiwa kushirikiana na taasisi ya mahasibu nchini ICPAK ili kuleta utaalam katika kusimamia rasilimali za kifedha katika kaunti. Kulingana na maafisa wa taasisi hiyo, ufanisi wa ugatuzi utategemea sana uteuzi wa wataalam katika nyadhifa muhimu za kiuchumi na ukusanyaji ushuru ili kuhakikisha kila shilingi ya mlipa ushuru inatumika vema. Maafisa hao tayari wameshatembelea kaunti za Kisumu, Samburu, Kisii na Embu na tayari wameingia katika makubaliano na baadhi ya serikali hizo.
We engage a lot in terms of budgeting, financial management, and educating them on PFM matters. So I think the greatest milestone that we've seen with counties is that embracing of professionalism. And we've seen the revenue departments, the various key departments in finance and economic planning be led now by professionals. We had challenges in the first appointments. The first term governors, not many were professionals. We've seen a lot of improvements in the second term governors. Now we are on the third term, and we can say the milestones are quite huge.
Na kama tuna task force ambayo tutakuwa tunatengeneza hapa moving forward, we shall be involving them. Na ile komiti yote ambayo inaguzana na maneno ya pesa tutakuwa pia tunawahusisha, kwa sababu wao ni wataalamu Maneno ya pesa, na hakuna haja sisi tunajifinyilia pandi, na kuna watu ambao wamejitolea, tuwe na uhusiano, tuwe tufanye nini, tuwe watu waweze kutusaidia, na tunaweza kuwa na changamoto. Moja yao pia ambao tutakuwa tunaangalia ni maneno ya own source revenue. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana hapa. Pia tutasikiza maoni yao, tuone wanasema namna gani, tunaweza fanya namna gani tuongeze hiyo pesa, tufunike leakages ambayo imekuwa imetusumbua sana. So it's a conversation that covers, ambayo inahusisha maneno mingi sana, from research, revenue correction, sitting in the committees, sitting in the task force.
Na hatimaye katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Beatrice Inyangala amesisitiza kuwa mfumo mpya wa kutoa ufadhili wa fedha kwa wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini ni mojawapo wa uamuzi mzuri na wa kipekee uliofanywa katika idara ya elimu, kwani unatoa nafasi kwa wanafunzi wasiojiweza kupata elimu ipasavyo. Akizungumza Ijumaa ya leo katika hafla ya 8 ya kufuzu kwa wanafunzi zaidi ya 1600 kunradhi, katika chuo kikuu cha Embu, Inyangala amedokeza kuwa wakati umetimia wanafunzi wote humu nchini kupata masomo ya hali ya juu bila kujali tabaka zao, jambo ambalo anasema linawapa fursa ya kupata nafasi za kazi mbalimbali zilizopo nchini.
New funding model is the best thing that has happened since our education system was established. Because with this model, our most vulnerable, our extremely needy children will walk to the universities just like they have done without a coin, and they will be fully supported by the government. Can we get a clap as a government for that? Education is an equalizer, and I promise you, in a few years to come, we shall have lifted through this education funding model those at the bottom of the ladder. They will be competing favorably with all of us for the positions that you all look towards. As the Ministry of Education, we firmly believe that knowledge is a public good that requires heavy investment and promotion. That is why the government allocates substantial resources to the education sector to enhance the dissemination of knowledge and growth and development. And this year, the government has dedicated a whopping 630 billion to the Ministry of Education. And that speaks volumes for the length we are willing to go as a government to improve your prospects through education.
Mtazamaji, nikitazama klabu za saa ni dakika 20 baada ya saa 1 jioni mtazamaji, na kufikia hapo nafunga mikatala ya taarifa za Kirk Machweo. Mtazamaji, shukrani jazila kwa kuungana nami tangu mwanzo hadi tamati ya taarifa hizi. Atakaporejea Mwenyezi Mungu tutakutana tena juma lijalo, na kuacha kwa msemo kwamba ukitaka kufaidi ama kunufaika na joto basi usiogope jasho, kama tu ilivyo kawaida kwa mpishi asivyofaa kuogopa moshi jikoni. Mtazamaji, hadi hapo Mwenyezi Mungu, tuonane juma lijalo. Kwa heri kwa na wikendi ya kufana.